Nikienda Shimo la Tewa, nilikuwa nalia, naomba Mungu hiyo gari ianguke nikufe tu peke yangu, kwa sababu hizo siku zote nimekuwa huko sikuona mtu akuniangalia, brother ama sister ama cousin ama uncle, miaka yote hiyo. So I was so tired, nilikuwa nimechoka. Naambia Mungu, naomba hii gari ianguke nikufe tu, ikufe na usiwe mtu mwingine. That was the last now sentence. Niko na maalama huko. Shetani anabadilisha maisha ya mtu, anaweza ingia katika spiritual world, aangalie ule mtoto mzuri, amtolee yale mazuri, ampatie yale mabaya. Huu mwili inatawalwa na spirit. Kama spirit ikishachukuliwa, hiyo roho ikishachukuliwa, the body will follow instruction from the spirit. Look at this miracle number one. The body, mwili inategemea ni nani yuko kwa roho. When you come before God, ask spiritual change. Ask Father, my Redeemer. Bwana, nipe tu karoho hata ni kadogo tu, niende nako wiki hii, mwezi huu wa sita tu. Hata msimuombe Mungu pesa. Roho wa Mungu ako na mashamba. Mungu ndiye mwenye ng'ombe, ndiye mwenye mashamba, ndiye mwenye mito na maji. Hawezi kuja kwako aje bila maji. Hawezi Yesu kuja kwako aje bila samaki. Hawezi kuja kwako ukae na madeni. Simoni Petro, Yesu akamwambia, enda ukatupe ndoano utoe samaki wa kwanza, ulipe deni yako na ulipe hiyo ingine.
Nilikuwa kwa
Look at this now.
na pia kwa nilikuwa kwa lesbian.